Mtazamaji, hebu sasa tugeukie makala ya Ifahamu China, ambapo leo katika makala yetu ya kila muda baada ya muda Ifahamu China, leo basi mtazamaji, tunaangazia wasanii wa kutaka mitindo ya karatasi ambayo wanatafuta ubora wa kuunganisha mitindo ya kiufundi ya kikanda. Na maelezo kamili mtazamaji ni katika makala yetu ya Ifahamu China. Hebu tazama taarifa hii.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Li Shoubai na binti yake Li Shiye ni warithi wa sanaa ya ukataji wa mitindo ya karatasi wa Shanghai. Wote wameanza usanii huo tangu wakiwa wadogo. Sasa wasanii hao wanaboresha sanaa hiyo ya jadi kwa kuunganisha mitindo ya kisasa ya kaskazini na kusini. Ukataji wa mitindo ya karatasi ulianza nchini China zaidi ya miaka 1500 iliyopita. Sanaa hiyo ya kale imeendelea kuwa maarufu katika zama hizi, ikijumuisha aina mbalimbali za sanaa. Li na binti yake wanaamini kuwa ukataji wa mitindo ya karatasi wa Shanghai umetokana na muunganiko wa asili na mitindo ya kaskazini na kusini. Mifumo ya sanaa ya ukataji wa mitindo ya karatasi inatofautiana pakubwa. Familia ya Li mara nyingi wanajaribu kutumia ufundi huu wa kitamaduni kuonyesha umaalum wa Shanghai. Kwa mujibu wa Li, kiini cha sanaa ya jadi ya ukataji wa mitindo ya karatasi kwa kawaida ni tulivu na ustaarabu. Inaelezea matarajio ya mavuno mazuri, ni matokeo ya ustaarabu wa kilimo. Li anasema kazi zake zimeonyesha nguo za Shanghai, chakula, makazi na safari. Mfano mmoja ni picha ya familia inayopigwa mbele ya jengo la Shikumen ambapo ametumia mkato wa yin na yang. Binti yake huwa anatengeneza vitu tofauti kidogo tangu arejee katika maskani yake baada ya kusoma nje ya nchi. Yeye na timu yake wanaunganisha vivuko, majengo na maeneo muhimu na sanaa ya ukataji wa mitindo ya karatasi. Familia ya Li ina jumba la sanaa ambako wanauza vitu vya ukumbusho na kuonyesha sanaa yao ya ukataji wa mitindo ya karatasi huko Tianzifang, eneo la kibiashara lililoundwa na njia za mzingo na vichochoro vya asili vya Shanghai katikati ya mji. Haya kwa leo, kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.